Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Yaani mbona kama vile ni upo excited, yani hofu kutegemea, of course kutegemea kumuona, lakini sasa ile ushamla imenishtua.
Haki ya Mungu sikutegemea kumuona huyu mtu.
Hebu tazameni inavyopendeza ndugu akiishi kwa amani.
Umeanza na maneno yako. Yaani mpaka lini? Ni mpaka siku babako atakapofunguka akaongea ukweli.
Nataka kuniambia kwamba pesa ile umekula kwa siku mbili tu?
We baba wewe.
Siku mbili tu eh? Alafu si rafiki yenu? Yaani mpo radhi mumwache ndani mwende siku danga huko, si ndio?
Rafiki yetu, na ndio maana tukatumia uungwana wa kukuita wewe hapa ili ukae na huyu angalau kwa siku moja tu, sisi na sisi tupate nafasi tutoke tukafanyia kwetu.
Na endapo ukituendesha mimi nitabaki naye, nitakupa dira yangu ukasasambue.
Mwambie.
Nenda kwa pembeni basi, mbona mnakuwa hivyo? Lui, sikiliza nikwambie, sawa?
Sitoki hapa. Ongea Sheila.
Nataka nikueleze kitu kimoja, sawa? Huyu ni mke wangu mimi, sawa? Huyu mwanamke huwezi kumwachanisha na mimi.
Diana, kama tulivyoongea, Lydia Brenda nishakupatia, anapatikana wapi, anaishi wapi, na hisi mimi na yeye tutakuwa tushamalizana.
Mimi na wewe hatujamalizana bado Dr. Sandra.
Kwa nini?
Kumalizana kwangu mimi na wewe kutategemea pale ambapo mimi ndo nitasema kwamba tumemalizana. Lakini kama mimi sijasema kwamba tumemalizana, it means kwamba bado hatujamalizana. Hivyo basi bado unatakiwa kuendelea kufuata kile ambacho mimi nasema.
Kuna jingine labda unataka kunipatia?
Yaani mimi ningekuaga wewe, ningekuwa na play nice sana na mimi. Kwa sababu hivi kwa mfano Dr. Lucas akigundua kwamba muda wote ulikuwa unashirikiana na mimi na matukio yote anayoyafanya Kelly, unajua kabisa kwamba ripoti anampelekeaga nani, unafikiri bado ataendelea kuwa na wewe?
Naomba Diana usifikie huko kuhusu mimi na mume wangu, na kuomba. Mambo yetu yawe mambo yetu mimi na wewe. Lucas sitaki ajue kitu chochote. Tafadhali sana.
Si mimi siku zote nasemaga mimi ni muungwana sana, afu sipendagi kuharibu maisha ya watu. Ila watu naodili nao ndio wananifanyaga mimi nifanye vitu ambavyo sitaki kuvifanya. Hivyo basi mimi na wewe kumalizana ni mpaka pale mimi nitakapoamua. Kwa unachotakiwa kufanya wewe, ni kuendelea kuplay nice. Sawa? Kuwa msichana mzuri anayefuata maelekezo. Then problem solved.
Lakini tafadhali naomba mambo yetu yaishie hapa. Sitaki mume wangu afahamu chochote kinachoendelea. Itakuwa vizuri.
Sealed.
Unajiita Lui kutoka Kenya, si ndio? Jina yangu Brayo, mtoto Antonio General kutoka serikali ya Kongo.
Nikusaidieje Brayo?
Sijataka msaada kwako, sema mimi ndio nikusaidie wewe.
Wewe unaweza nisaidia mimi Brayo? Wewe mtu nimekuona juzi tu, una pesa gani ya kunisaidia mimi Brayo?
Juzi tulikutana wapi mimi na wewe?
Pesa gani Brayo? Account yako ina pesa ngapi?
Wewe utaniambia nini? Wewe utaniambia nini? Nakueleza kitu kimoja, sawa? Tumekuja kukutana hapa mimi na wewe. Sawa?
Usinionyeshe fimbo Brayo. Usinionyeshe mimi fimbo. Unanionyesha fimbo yako kama nani? Mwanzo bei gani hiyo fimbo?
Lazima ulize. Masikini kama wewe lazima ulize.
Usinipointishe fimbo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Nilikuta jana pale, nikusamehe sana. Alafu Tanzania hapa wewe ni mgeni. Na network moja kubwa sana. Umeelewa? Babangu alikuwa ni jenerali wa jeshi ya Kongo.
Sasa baba
Na uwezo wa kufanya kitu chochote wewe unajiita nani sijui Lui. Tumefanya biashara mimi na wewe muda mrefu.
Fimbo.
Sawa? Tumefanya biashara mimi na wewe muda mrefu. Kwa hiyo umeamua uje uingie kwa mwanamke wangu mimi.
Sikiza Brayo. Mimi nampenda Sheila. Sawa? Sio wewe, hebu jiangalie mwanzo, umejiona? Una muonekanio, una kitumbo, mzee mzima. Niachie mtoto ni muhandle mimi. Mimi nina pesa. Bro, utaniambia nini wewe?
Unavaa ile unataka nikutongoze na wewe.
Ati?
Unavaa ile unataka nikutongoze na wewe.
Celebrity.
Sawa? Hakuna celebrity kama hiyo.
Celebrity Brayo, uniambii kitu Brayo.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe mtoto mtoto unaniambia nini mimi?
Sikiza. Sikiza Brayo.
Sikiliza, sikiliza kwanza. Hii jambo na explain verite. Sawa? Wewe utamwacha Sheila kwa njia moja au nyingine.
Unanijua simwachi Sheila, nishakwambia.
Sawa?
Fanya uwezalo Brayo. Unitishi mimi. Wewe unajua kisha mjombangu Uhuru Kenyatta nitampigia tu Brayo, utaniambia nini wewe?
Unanipigia simu kwa sababu utaleta serikali ya Kenya.
Serikali yote nitakuletea Brayo wewe. Wewe takataka tu wewe.
Mimi niko serikali ya Tanzania.
Wewe takataka tu.
Nakwambia hivi, niko serikali ya Tanzania, Magufuli ananijua. Umeelewa? Niko na hapa mjini nafanya biashara zangu. Nafanya biashara kubwa sana ambayo wewe utategemea ile mjomba wako, lakini nategemea pesa yangu mimi. Wewe unajua mimi na shilingi ngapi benki?
Sikiza. Sikiza Brayo, una kitu. Brayo niambie kitu. Mimi nimekujua sana. Uniambie kitu Brayo, listen. Sheila is mine. Mine, you understand? Mine.
Nataka nione. Sawa? Nataka nione mimi nawe nani mjanja.
Tutaoneshana.
Hii Tanzania, niko mimi Tanzania, sawa? Kuanzia saizi nakwambia, wewe uko chini ya himaya yangu mimi. Sawa?
Brayo.
Nitakuonyesha kazi.
Tanzania peke yake. Mimi nina connection UK, Kenya, Australia, France, Amsterdam. Uniambie kitu Brayo. Vitisho vako vya peni mbili uniambie kitu Brayo. Listen to me.
Unataja nchi ndogo sana. Umeelewa?
Listen to me.
Unataja nchi ndogo sana. Uingereza tulikutana mimi na wewe, unajua niko na nani pale? Unamjua Tony Blair? Mpige simu Tony Blair muulize Brian nani. Na kitu moja nakwambia kitu kimoja. Kuanzia leo hii sitaki kufanya biashara na wewe.
Unaweza hata kwenda mwanzo hela yako, hata una hela ndogo utaniambia nenda. Nenda Brayo. Nenda, just go.
Kila ninapoingia Tanzania wanajua na mwaga makuta.
Just go.
Sawa? Naondoka. Naondoka, lakini nakwambia Lui utanitafuta kuja kuomba msamaha. Hicho kuja tutamaliza wewe.
Kwa kweli sijapendezwa nayo tabia yenu. Sijapenda hata kidogo. Huu ni rafiki yenu ambaye mmeishi naye muda mrefu sana. Katika mtu ambaye anatakiwa kumchukia ni mimi hapa, natakiwa kumchukia mwanamke kwa vitu alivyonifanyia. Lakini jamani, tunachukiana mpaka mtu akiwa anaumwa. Kipindi hiki ni kipindi ambacho anahitaji sana nyinyi. Lakini cha ajabu kila mtu anamtelekeza. Hata kama ni kudanga, sawa, maisha ni magumu. Kila mtu anatafuta riziki, lakini sio hivyo. Hivi nafikiri huyu hapa kesho akija akapona, akawa vizuri, Mwenyezi Mungu akamjalia akapata kipato, na wewe ukaja kuumwa, au unahisi hutaumwa?
Shem, swala ni kwamba sio kama tulimwacha kwa makusudi. Hatujamwacha kwa makusudi. Kwa sababu hata yeye akikaa ndani na sisi tukakaa ndani, sidhani kama yataendelea kupona au sisi tunavyoendelea kukaa naye sisi ni madaktari. Sisi sio madaktari. Tunatoka tuende tukatafute ili na yeye aweze kusurvive.
Lakini kama pesa mamangu, si umejitahidi kuja kukuleta angalau kidogo imsaidie saidie siku mbili tatu nne.
Sasa Shemu yuko peke yake huyu.
Sawa, lakini tusiishi hivyo. Nyie mpo wengi hapa, angalau hata kama mnatoka watu watatu mnaenda kutafuta, mmoja wala wabaki na mgonjwa. Hiki kitu sio cha kiungwana kweli.
Shemu. Shemu. Huyu hajawahi kubaki peke yake.
Mamangu, yani katika watu ambao nilikuwa nawaona ni waungwana, wewe mmoja wapo, una sura ya kitakatifu.
Ni mtakatifu kweli.
Lakini mamangu, hadi wewe unashindwa kuwashawishi wenzako kwamba angalau ubaki na mgonjwa.
Lakini Shemu, unakaa na mtu sawa, mtu anaenda kutafuta, lakini unajikuta unakaa siku tatu na hapa ndani kila mtu anajijua mwenyewe. Sasa ukiangalia ukikaa ndani peke yako huku unakaa unakufa na njaa, ili iweje?
Mbona toka umerudi mume wangu umekaa una mawazo, umeshika kichwa, kula miwa kwingi. Nini shida mume wangu?
Unajua kuna kitu kinaniumiza sana mke wangu. Kinaniuma sana, yani kila nikifikiria, nikiangalia jinsi ninavyojitoa, alafu mtu anakuja kunijibu jeuri. Inafikia hatua sasa hivi hata simu zangu hapokei. Nampigia simu inaita tu, inaita tu. Au anakutumia message zao zile sijui I'm busy, sijui nini. Kweli Sheila mimi wakunifanyia hivyo?
Nimemkosea kitu gani mimi Sheila? Nagombana na wewe mke wangu mara chungu mzima kwa sababu ya kumsaidia mambo yake mdogo wangu yaende sawa. Then leo hii anakuja ananidharau, ananiona mimi sifai, sina maana. Yaani anahisi kwamba mimi namsumbua. Kweli? Sheila huyu hakunifanyia mimi hivi. Kwani ndio fadhila yangu mimi ndo kweli? Shukrani ya punda. Inaniumiza sana. Najaribu kuongea na baba, baba mwenyewe pia anashindwa kuelewa. Sijui amepatwa na shetani gani, sijui amekuwa, yani amebadilika vibaya mno. Yaani sijui namsaidiaje na sijui hata yani sifikirii, sijui hata unanishauri nini mke wangu.
Mwenzangu, mambo ya ndugu siingili hata kidogo. Yaani leo nije nikushauri, kesho kutwa mimi nije nionekane mbaya. Sisubutu. Yaani sitie hata mdomo wala neno kwa ndugu yako.
Mke wangu nisikize nikwambie.
Tena huyo Sheila huyo. Tu.
Unajua saa nyingine
Na huyu shemu hajawahi kubaki peke yake.
utu ni bora kuliko hiyo pesa unayohangaikia. Utu, ubinadamu ni wa muhimu sana. Sasa kwa hiyo mimi nakuja kumchukua.
Sasa nampeleka wapi?
Nampeleka nyumbani. Maana nyinyi mmeshindwa kumsaidia rafiki yangu.
Sasa shemu,
Kumchukua kwangu haimaanishi kwamba labda nimemsamea au nimefanyaje, hapana. Nimeangalia utu binadamu. Mkihisi mmemkumbuka rafiki yenu, mtakuja kumtembelea.
Shem, wewe hata hivyo unavyomchukua, pia unapoenda huko na yeye atabaki peke yake. Kwa sababu sidhani kama utakuwa na msaidizi wa kukaa na huyu, wewe ukatoka kwenda kwenye shughuli zako. Ni heri ungemwacha tu hapa.
Hiyo sio tatizo.
Lakini mnanitenga.
Ni mara mia baki nyumbani. Tulia mamangu, usiongee sana ukajichosha.
Mimi siwezi kubaki.
Ni mara mia baki nyumbani, ale, anywe na alale. Lakini hapa binti watu maskini ya Mungu mnamsimanga. Farusofi mnamsimanga. Siku mbili tu kacha punguza kilo karibia 20.
Hivi wewe Sophie, wewe sisi tunakutenga kwa unaweza kuongea hicho kitu kwa mume wako, sisi tunakutenga?
Juzi nyesi mmeondoka mmeniacha peke yangu.
Tena mbaya zaidi yule rafiki yenu yule mwingine yule nani yule. Ana sura mbaya.
Lakini
Sura mbaya anajikuta kaka vino kamaliza kila kitu.
shemeji, ngoja nikwambie kitu. Ni sawa, kuna kumchukua sawa. Lakini shemeji, kuna wakati mwingine inabidi tufikirie na sisi, sio kwamba tunamtenga. Maisha ni magumu kwa kiasi kikubwa sana. Alafu licha ya hivyo, ukituangalia sisi hapa tunategemewa na watu kibao huko nyuma yetu. Yaani tunategemewa na watu wengi kibao sana.
Aha.
Kwa hiyo kuna wakati utuangalia hata na sisi watu tunaoishi nao, kuja kumchukua hapo kaishi naye wewe kama wewe bachelor, alafu sisi hapa tumekaa hapa. Hivi jamii ya nje itatuangaliaje sisi?
Nashukuru madam, mimi nimeshafahamu kama nyinyi dhamira yenu ni pesa kuliko utu.
Basi angekuwa anabaki mmoja.
Ndio maana nikasema nakuja, nimekuja kufanyaje? Kumchukua naondoka naye.
Ah, mbebe nenda naye, sisi tutafanyaje?
Tena pumba kakarakana.
Yaani nategemea labda wewe mke wangu utanishauri nifanye nini, kumbe na wewe ndio kabisa ni wale wale. Eh? Wewe pia wakumchukia baada ya kuniambia bwana tufanye hivi tufanye hivi, labda ukimwambia hivi itakuwa hivi, wewe nao unaniambia kitu gani sasa?
Nimekwambia hivi. Yaani hata uongee nini? Yaani hata uongee maneno mazito kiasi gani kuhusu yule ndugu yako, sitii neno hata kidogo.
Kwa hiyo wewe sio ndugu yako yule.
Mambo ya familia yako baba yamalize kwenye familia yako huko. Unaambiwa hivi, ndugu akigombana, chukua jembe nenda kalime. Wakipatana nenda kavune. Ni mambo ya ndugu yako siingili. Hayo utajua mwenyewe.
Cleopatra, mna tatizo gani wewe na ndugu yangu? Mbona nashindwa kukuelewa mke wangu? Yaani wewe mimi nakufikishia tatizo, wewe matatizo yako mangapi unaniambia mimi nakusaidia? Japo ushauri tu nipe, lakini ushauri wako naona kama unazidi kunikandamiza na unazidi kuonyesha kabisa kwamba una chuki na wewe na yule.
Mume wangu, nimekwambia hivi, mambo yenu siyaingilii. Yamalize mwenyewe. Unasikitika nini?
Ama kweli zimu likujualo.
Hivi kuna kitu gani ambacho bado kinaendelea Mpaka mama kila siku anapiga kelele yeye azimishi hivi kimekwenda kimerudi. Kama ni kweli baba, sikubali yaishi tu.
Ukweli nini?
Kama ni kweli hivyo anavyosema, anavyodai yeye kama kakufumania.
Kwa hiyo na wewe unamsupport mama yako.
Ah, sipo huko. Mimi nimezungumza tu kwa upande wangu kama mwanao. Mimi si mtoto wako wa kiume bwana.
Wewe nisikilize. Unasikia? Mama yako sijaelewa hasa shida yake ni nini. Maana yeye kila wakati, kila mara, hata tukikaa hivi tu, tukikaa pale room, tukikaa ndani chumbani, lazima anichokoze chokoze kuhusiana na swala la mahusiano ya nje. Mimi niwe na mahusiano ya nje saa hizi ya nini?
Anakupenda.
Eh? Sawa.
Eh?
Sawa, kama ni wivu basi usipite kiwango. Usizidi kiwango. Maana wakati mwingine wivu ukizidi kiwango, kila wakati unamwambia huyo mtu unamuhisi muhisi tu kwamba na michepuko, inakuwa kama unamtuma. Ushanielewa? Inakuwa kama sasa ananituma mimi nitafute michepuko, na mimi nikisema nipige filimbi ya michepuko.
Unajua kuna kipindi baba lazima tukubaliane na ukweli.
Mama, mbona Uncle Louis sasa hivi simuoni?
Uncle Louis yupo ila kwa sasa hivi amesafiri. Si unakumbuka siku ile alikwambia kwamba huwa anasafiri safiri sana?
Ndiyo, na zile ahadi zetu alizosema atanipeleka Serengeti, mbuga za wanyama, afu atanipeleka Canada mpaka leo.
Kwa hiyo shida yako kwenda Serengeti.
Ndiyo.
Na babako utamwagaje?
Sasa tunasema tunaenda tu wawili.
Wewe nani kakufundisha hivyo? Nani kakufundisha hivyo? Kwa maana tutamuongopea baba.
Hamna. Ah.
Sasa
Sasa si atakataa.
ndo nakuuliza tutamwambiaje baba akisema naye anataka kwenda?
Basi.
Amna mwanangu, sikiza nikwambie, Uncle Louis amesafiri. Tena kasafiri juzi na ilikuwa ni safari ya haraka kweli, kuna biashara zake zilikuwa zimeingia. Akawa ameenda Nairobi kwenda kuzifata kuangalia je zimefika salama, ila akaniambia mwambie Belinda naenda then narudi.
Kwa upande wangu fikra zangu labda fupi zinanituma hivi. Yamkini wewe mwenyewe unajua, unakumbuka siku ile unarudi nikakwambia mzee wameweka taa nyekundu nyuma hapo. Ukatoka mbio kama Mwalimu Samueli yani.
Ile nisikilize vizuri, nisikilize vizuri.
Wewe mzee hatari.
Alex mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume.
Sure.
Sawa? Unakuwa na utakuja kujenga mahusiano na hawa watoto wa kike.
Ndio.
Na utafikia hatua utaoa.
Kweli.
Kuna changamoto nyingi sana kuanzia kwenye mahusiano mpaka kwenye ndoa. Mimi nakutahadharisha tu uwe makini sana. Wakati mwingine unaweza ukahudhuria hata sherehe ndogo ndogo hizi. Unajua kwenye mrundikano wa watu inawezekana watu wakishakuwa wamepiga sana kinywaji, ile kuzunguka hivi, mtu unajua akiwa amelewa anayumba huku na huku, anaweza hata akaja akakudondokea.
Mchomeko mchomeko unaanza hapo. Kwa hiyo mnabadilika.
Kwa sasa ile mimi sikuwa na nani, sikuwa yani siku ile sikufanya chochote kwa kweli. Yeah, ilitokea lakini nilifanya tahadhari ili asijue kama kuna kitu kile kimetokea, asingenielewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia baba kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaendelea?
Hakuna. Na wala sifanyi.
Haya.
Sasa unaninunia mimi nimefikisha ujumbe unaninunia. Anarudi, kwani nimekwambia arudi? Ulikuwa ushaninunia hapo.
Ah.
Ndio, kwani si nimekuona ulikuwa ushabadilisha sura hapo. Unafikiri si mimi nimekubania kutokwenda ukifunga shule na atakuwa kasharudi then mtaenda huko za safari zenu mlizozipanga. Sawa.
Haya.
Kwa hiyo hapo roho yako imelizika. Nakuuliza wewe hapo. Hapo roho yako imelizika?
Nimeridhika.
Baba hajawahi kuuliza kuhusu Uncle Louis?
Amewahi.
Ukamwambiaje?
Kamwambia nimetambulisha kama anko wangu.
Ndilo lione.
Kweli tena.
Ingetokea labda sikuwahi kuonana na Farusofi, ningekuwa mwenda wazimu, ningesema sitaki kuwa na wewe.
Unaweza kuamini kwenye msichana jinsia mbili?
Yeye kakuona kwamba umemwona.
Kitendo cha kumficha Sheila kuhusiana na Abduli ni kitu kibaya sana.
Una uhakika gani kama Sheila sio mpelelezi?
Wewe unavyoondokaga huko unakoenda unaagaga?
Yaani mimi nakuuliza unanijibu hivyo? Imefikia hatua mke wangu unanijibu hivyo?